Tacho eza mai. Le roi des bêtes.
Tuko hapa Custom House na Bwana Isaac Kisimba ambaye ameshiriki katika maonyesho ya Waafrika wa Australia ama African Australians ambayo amepigwa picha na Louise Whelan. Ulianzaje kushiriki katika shughuli hii?
Nashukuru sana Bwana Gode. Napenda kuambia kama sio mara ya kwanza mimi kufika hapa pa Sydney pa hifadhi, na mwaka iliyopita walinifanya invite kuko Louise Whelan njuu ya kuya hapa kufanya speech njuu ya kazi la amefanya. Nimemjua Louise pale nilikuwa manager kule Kuboronya Multicultural Services. Alikuwa anapenda kutumika na ma African community, njo pale nilimfahamu, na kutokea ile wakati anakuwa rafiki, ananitembelea nyumbani na anachukua ma pictures ya inclusiveness ya ma African huku ku Australia na multiculturalism, na anafanya vitu mingi mingi mbalimbali hapa Sydney.
Na uliposikia kwamba kutakuwa atafanya maonyesho ya Waafrika, ulikuwa na mawazo gani na uliwaza yatatokeaje baada ya kupigwa picha hizo?
Nashukuru njuu Louise ni mtu ule anakuwa na passion apoke yake kwa kazi ile anafanya, maana anapenda kufanya hii kazi, anapenda kuonesha wazungu hapa Australia ya kama Waafrika na wale wanakuja hapa wanakuwa na culture yao, wanakuwa na mavalues na wana contribute ku development ya Australia. Hawakuje tu asema wasome hawafanye kitu, kuko vitu mingi bile wazungu hawafahamu kutokea kwa sisi wa Afrika. Sasa mimi kwa kuona imefika mu hii level nasikia furaha sana. Njuu ni kazi alianza anafanya kidogo kidogo, alifanya book ila relaunch last year, tumefika hapa sasa. Leo hii naona imekuwa kubwa sana, inakuwa exhibition na nimesikia kusema banamfanya invite kule Europe kwenda kufanya exhibition ya hivi vitu. Njo sema mambo ile anatumika hapa imekomea na imekuwa mkubwa sana.
Na naona leo ulikuwa unaonyesha mitindo ya Wakongomani ama sapology. Tueleze kidogo inahusu nini kabisa na sapology ni nini?
Bwana Gode, wewe umejua sapology ni kitu gani? Sisi Wakongomani tunapenda kuvaa vizuri, tunapenda kuvaa kuanzia chini, kiatu inaonekana mzuri, trousers grip, unaona hapa iko Louis Vuitton belt, kuwa njo culture ya sisi Wakongomani, ba griffer, ba sapeur. Pale utaona kule kwetu hata ma musician ba Koffi Olomide, ba Werrason, ba Papa Wemba ni watu wana keep kitendi, religion kitendi, griffe, unaelewa? Ni kusema tunavala ni pride ya sisi Wakongomani, tunavaa mzuri, tunaonekana vizuri. Njo pale uliona siku ya leo ndisimama pale na mtoto wangu amepita pale kuonesha culture ya sisi Wakongomani. Tunavaa vizuri na tunaonekana vizuri na tuko proud ya ile.
Na ni mtu yeyote ambaye anaweza kuingia katika hilo dini la sapology ama lazima uzaliwe Mkongomani ndio ukuwe wa sapology?
Mimi naona sasa sapology kumudamu ya mkongomani wote. Kama unaona mkongomani asivaa vizuri, sijue kama ni kitu gani. Mkongomani ni mtu faza anapita, anapenda aonekane kwa mkongomani, anavaa vizuri na anaonekana vizuri, sio ye peke tu, mke wake na watoto wake wote wanaonekana vizuri. Ni culture yetu sisi Wakongomani.
Na pale kuna hadithi ilitoa kwamba mwanamke akizaa, mwanamke wa Kikongomani akizaa, ni nini inafanyika?
Niongea mspeech yangu ya kusema kwetu kukongo, kama bibi anakuwa na mimba bado kuzaa, ha? Wewe mwanaume ni kujipika kabisa, kununua kikwembe ya bei kabisa, wax hollandaise, ha? Unanunua viato vya bei kabisa, njuu pale watu watakuwa kunyumba kwa kuangalia mke wako pale ametoka kumaternity, wanapenda kujua ni kiato gani anavaa, ni nguo gani anavaa, na wanaangalia brand, tunaita sema griffe, bajue ni kitu ya bei gani. Njo pale iku mkaucha, hakuna kitu tunaweza tunageuza.
Naam, kurudia kwa swala lile la maonesho, kuendelea mbele sasa, unadhani kwamba maonesho haya yanapaswa yatembezwe Australia nzima, wa Australia wote waone vile Waafrika wanapokea mitindo yao wakiwa hapa Australia, na pengine ndani ya bunge ya taifa ambapo kumekuwa na swala kwamba Afrika si nchi, Afrika ni bara zima, si nchi moja tu.
Nasikia furaha sana vile waliongea leo, njoo naona wazungu hapa wanafanya ile tunaita sema confusion. Wanaona Africa sa country. Africa ni continent kubwa kabisa, unaelewa, inakuwa na migini mingi na makaucha ya kuachana. Sasa hii exhibition inafungula mulango kwa maendeleo, ita break ile wanaita sema stereotype, eh? Ita raise awareness ya wazungu wajue ya kama wa Afrika wale wanakuya hapa wanakuwa na culture fulani na wanafanya vitu fulani. Inakuwa furaha sana na haimalizike hapa. Louise Whelan anakuya na ile passion ya kuendelea na kutumika nguvu. Na shukuru kabisa ndio wamemwita kule Europe kwenda kufanya hii exhibition, na sio mwisho, hii ni mwanzo ya maendeleo.
Na asante sana Bwana Kisimba na kila laheri kwa siku zijazo.
Asante sana Bwana Godi, nashukuru.
Charme et indiscrétion, Léonel. Papa Pimsa et Papé, et Papé. Fatou